Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Beyond TV? Upo nami mtangazaji wako Monster, kwenye mitambo ya kamera yupo Kevin ambaye ni director wangu mkubwa sana bana, jiamini sana. Na kama unavyoona kabisa mbele ya kamera yetu hapo yupo mdada ambaye anafahamika kwa majina ya Chocolate ambaye anafanya vizuri sana hapa kwetu Kempo. Ya konta kwamba ndugu mtazamaji, kwa nasi mwanzo mwisho uweze kufahamu kile ambacho labda ulikuwa labda ukijui. Dada vipi?
Poa.
Uko poa? Mbona umepoa sana? Sauti iko chini, sasa shida nini?
Hamna, niko sawa.
Uko sawa? Kama sielewi hivi mazingira njaa au?
Na njaa pia sijala.
Kwa nini sasa hujala?
Ah, sijala tu. Muda utakapofika muda wa kula nitakula. Chakula kijaiva.
Chakula kijaiva. Yes, kama unavyojua ndugu mtazamaji, hapo ni Chocolate kabisa. Ya labda dada, tungehitaji kufahamu kipi ambacho kimesababisha labda siku hizi uingii kwenye game ya muziki, shida nini?
Hamna, sio kwamba siku hizi, nina muda mrefu tu. Yeah. Siingi, nina muda, sio kwamba ni siku hizi.
Labda mashabiki zako wanahitaji kufahamu kweli shida nini, kinakuta kitu gani, labda Chocolate siku hizi hatumuoni, tungehitaji kufahamu kweli dada.
Kwanza najua niliwahi kusema mwanzo, management zinayumba. Inaweza ikawa ni sababu moja wapo. Management zinayumba, tosha nakuja kuangalia mambo yangu hayaendi kama ninavyopanga mimi. Kwa hiyo inakuwa inasababishwa na hivyo yani.
Cause ina maana kwamba management ndio sababu kubwa hasa ambayo inasababisha wewe usiingie kwenye game.
Yeah, management.
Yes. Ndugu mtazamaji, kama unavyomuona Chocolate hapo amekwambia kabisa cha kwanza kinachosababisha asiingie kwenye game la muziki ni management. Kwa hiyo nitakuomba ndugu mtazamaji, labda una management hapo kwa basi makini sana. Ya kitu kingine ambacho mashabiki wanajiuliza sana na wanashindwa kabisa kupata majibu ya Chocolate, kama Chocolate siku hizi ni mtu ambaye alikuwa akitembelea sana mambo ya sanaa. Unajua kwenye location baadhi ya wasanii fulani anafika, location ya nani anafika, na alikuwa ni mtu ambaye anashirikishwa sana baadhi ya mambo fulani fulani, lakini siku hizi hashirikishwi. Labda kuna kitu ambacho kimetokea ambacho kinaweza kuwa sababisho la yeye kutokuingia zaidi sana kwenye mambo kama nayo, tofauti sana kwanza na management.
Mi kwa sasa hivi kilichonifanya kwanza nirudi nyuma kidogo ni kutokana na simu yangu. Aliniibia simu yangu ya mwanzo, japo nimeshakuwa na nyingine, lakini ya mwanzo ilikuwa na vitu vyangu vingi. Nilikuwa na contact number za wasanii, yani karibu wote hapa kwetu nilikuwa nao. Nilikuwa nimeungwa kwenye magrupu mengi ya wasanii hapa kwetu. Kwa hiyo ilikuwa inaniweka karibu sana na wenyewe. Na pale ambapo inapokuwa kunatokea jambo inakuwa ni rahisi mimi kupata taarifa tofauti na sasa hivi. Yeah. Na isitoshe ilipopotea tu simu yangu nilifanya kama kitu cha miezi 3. Yaani sionekani kabisa kwenye mitandao ya kijamii.
Ya, se pole sana.
Asante.
Ya, lakini kitu chingine labda ambacho tunahitaji kufahamu, kwa sababu si unajua mashabiki wana mambo mengi sana. Ya, yasemekana kabisa pengine atakuwa ni shemeji, tofauti sana na mambo uliyozungumzia hapo. Sisi kama sisi tumehisi labda ni shemeji, pengine ungetuambia ukweli hapo.
Hapana, si hivyo, kwa sababu nipo kwenye production muda mrefu. Yeah, na isitoshe pia nipo kwenye mahusiano muda mrefu. Kwa masuala ya mahusiano yangu na production ninayoifanya havihusiani hata kidogo na wala hajawahi kufikiria.
Okay, labda tungehitaji kufahamu kwenye mahusiano yako hapo hapo hivyo, labda pengine ni tunayemzoea kama shemeji, eza kuna mwingine.
Hamna.
Nani huyo?
Hamna, sina, yani sina. Mahusiano yangu yale ninayokuwaga nayo na ndo huwaga nayo, yani siku zote. Sijawahi kubadilisha badilisha, labda nimeachana na huyu kesho nakuwa na mwingine, no, sijawahi. Mahusiano yangu nilionao ni haya hayo, kama ndo mnayajuaga nyie ndo hayo hayo. Ya hivyo.
Ina maana kwamba unamaanisha ni Speed Beat.
Ah, mimi sijataka hata mumuongelee wala mumtaje jina lake mbele yangu. Sipendi kwa sababu ni vitu vishagaisha hivyo. Mkamtaja mkamjua basi haina maana tena kuendelea kumuongelea.
Lakini tofauti sana Chocolate, wewe ni mtu ambaye uko tofauti sana na wasanii wengine hapa kwetu Kempo, makina dada, unajua leo wanaweza kuona fulani, kesho akawa na mwingine, labda wewe kama wao madada kama na wewe unawachukuliaje?
Maamuzi, unajua kila mtu na jinsi alivyoumbika mwenyewe. Na isitoshe labda kama una mtu wako ukiona kama haeleweki unaachana naye.
Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyomuona Chocolate amedai ya kuwa kabisa yeye ni mtu ambaye tofauti sana. Ya hawezi akabadilisha mahusiano. Yule aliyeanza naye na ndio yule yule hadi sasa yupo naye. Pengine tungehitaji kufahamu ni yule yule, lakini unajua kila mtu ana malengo yake. Labda tungehitaji kufahamu malengo yako labda ni yapi, eza ndoto zako kwake ni ndoto zipi?
Hamna ambaye huwa ana nia njema, nia mbaya na mwenzie. Kila mtu waga ana nia njema, sawa. Na mambo mengine waga yakitokea yanatokea, na yasipotokea pia inakuwa hivyo. Kuna mahusiano kwanza yanakuwa yanatofautiana, ina depend wewe na mtu wako mnaishi. Kwa hiyo yapo matabaka. Haina ulazima mpaka na mimi niseme mahusiano yangu yapo katika wakati gani.
Okay, very nice. Lakini inafahamika kabisa ya kuwa siku hizi kama inavyozungumziwa ya kuwa Chocolate tofauti sana na aliyezungumzia hapo, lakini sababu kubwa Chocolate ni mjamzito. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu pengine taarifa hizo zina kweli gani.
Kwanza hilo jambo, mimi hilo jambo sijaliongelea na sijawahi kufikiria kuliongelea. Japo nimeshangaa, ni jambo ambalo limeanza taratibu na limekuwa kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kwamba mimi mwenyewe nashindwa niseme nini. Na pengine naweza nikasema natamani kujua mzizi. Yaani unajua mti ili mradi umee inatakiwa kuwepo mizizi chini and then ndio inanili istawi vizuri. Kwa mimi nilikuwa kidogo, yani hata mimi pia ninatamani kujua mwanzilishi wa hilo neno, aliyeanzisha tu kwanza hilo swala, kwanza kuniongelea hivyo ni nani. Natamani na mimi kwa sababu sijaongea.
Kwa hiyo natamani kujua ni nani aliyezungumzia swala hilo, yani pengine unataka kujua aliyelianzisha ni nani.
Ya, na mimi naweza nikapenda nijue aliyelianzisha kwa sababu mimi sijaongea hicho kitu, sijakisema kifupi.
Lakini unajua kinachoongelewa lazima kipo. Lakini sasa wewe usihitaji yani haitaki kujua sasa ni nani. Yani hapo nimeuliza tu ni swali. Tuambie, yani tuweke mambo bayana, kusiwe na gumzo moja mbili tatu hivi hivi na hivi, bali ni swala la wewe kusema tu really.
Hamna. Mimi siwezi nikaongea hivyo. Siwezi kuongea hivyo kwa sababu kwanza kwenye mitandao au kwenye media niliwahi kukataa siwezi kuongelea masuala ya maisha yangu upande wa mahusiano. Nilikataa hicho kitu. Sasa nikiendelea kuyachimba hayo mambo, ina maana mtaka mjue zaidi mahusiano yangu yamefikia hatua gani, na ni kitu ambacho tayari nishakataa, siwezi nikaongelea hicho kitu.
Okay. Anyway, ndugu mtazamaji, kama unavyomuona Chocolate hapo, ya anadai kwamba ye kama yeye aweze akaongelea kuhusiana na mambo ya mahusiano yake kwenye media, lakini Chocolate, ungetuambia kitu kimoja. Kama ni uongo eza ni ukweli, tuambie kitu kimoja basi. Unajua tunaongea hapa, lakini kuna watu ambao wanakutazama hapo, mashabiki zako, mashabiki wa BNTV ya na mashabiki mbalimbali tu wangehitaji kufahamu, tuambie eza ni ukweli eza ni uongo.
Sasa jamani, hiyo haraka mlokuwa nayo ya maisha ni haraka gani? Sababu kwanza jambo mnaliongelea ni jambo jema, sawa, na ni jambo ambalo sio kila mwanamke aliyopewa nafasi kuipata. Ni jambo ambalo yani kiukweli kuna walio wengi wanaitafuta hilo jambo na halijawezekana. Sawa. Sasa mimi kama mimi naweza nikasema hivi, dua mnaoniombea ni njema. Sawa. Na siku zote wanasemaga wahenga, lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Kama lipo haya, na kama halipo pia litakuja. Mniombee tu. Naweza nikaongea hivyo.
Oh, taarifa hizo zina ukweli.
Sasa taarifa mmezitoa.
Okay, ndugu mtazamaji wa Beyond TV, hapa ni Beyond TV na kwenye mitambo ya kamera upo Kevi na nipo mtangazaji wako leo Monster. Ya okay, kuhusiana na hayo unajua kabisa Chocolate kama ni ukweli eza ni sio kweli tutafahamu mbeleni, lakini unajua kabisa mimba eza ujauzito haurudi nyuma bali unasonga mbele. Na ikija kufahamika kabisa utashindwa kupata maneno ya kujitetea hapo mbeleni. Cause sisi hatuna mengi sana, labda tungehitaji kufahamu neno la mwisho kwa kuambia mashabiki zako eti.
Mashabiki zangu kwanza nawapenda, na wale wote ambao wanaonifuatiliaga, na wale pia wasionipenda wote mimi nawapenda. Kwa najua sababu kwenye hesabu waga kuna hasi na chanya, si ndio? Ndio kama hivyo.
Yeah.
Najua kuna ambao wananipenda na ambao hawanipendi. By the way, siwezi nikawakatisha tamaa wale mashabiki zangu. Ya, na isitoshe kwa wale mashabiki zangu pia ambao wanaongea hivyo ni sawa, lakini jambo wanaliongea ni njema, na isitoshe ni jambo ambalo halijifichi by the way. Sasa mimi nawapenda, waendelee kunipenda kama ninavyowapenda, na ninashukuru pia kwa kuwa wananiombea mazuri. Kwa hiyo na mimi pia nitaendelea kuwaombea mazuri vile vile. Hicho tu.
Okay, ndugu mtazamaji wa Beyond TV, ulikuwa nasi mwanzo mwisho na kwenye mitambo ya kamera upo Kevi. Bye.